Salaam wa barakatuh.
Swali langu mimi linahusu swala la mahari.
Mahari.
Iko hivi, kwa mfano baba yangu mimi alimuoa mama yangu miaka ya nyuma ya 65. Sasa mahari yake ilikuwa shilingi 200 nyuma.
Wakati ile
Wamekaa mpaka 2010. Baba yangu mimi kafariki.
Mungu amrehemu. Naam.
Ile mahari alilipa shilingi 100.
Anadaiwa 100 hasa.
Anadaiwa 2010.
100.
Sasa swali linakuja, 2010 thamani ya mahari haitoshi.
Naam.
Tunataka tuilipe ile, utailipaje?
Asante. Jawabu, mzee kaoa mama katika miaka 1960 hivi, na mahari ilikuwa shilingi 200 wa Tanzania wakati ile, nasikana si Tanzania, Tanganyika wakati ile. Na mzee kafariki 2010, sio? Na amelipa nusu ya mahari 100, bado 100. Tuko 2024, tulipe ngapi? Na shilingi 100 watoto na mtoto wangu 100 hataki, anatupa. Haina thamani. Tunasema tuulize wazee, shilingi 100 wakati ule inaleta kitu gani?
Inanunua nini yani?
Kama inaleta kiwanja ya mita 10 kwa 20 kwa 30, tujue leo kiwanja 30 40 shilingi ngapi? Na Allah katika Qur'ani ametaja kama mtu anaenda haja au umra au ameingia katika ihram na ameua nyama, nataka alipe kafara kwa nyama hii, Mungu asemaje? Yahkumu bihi dhawa adlin minkum. Yani mtu ana akili anakadiria huyu kaua sungura alipe fidia ya mbuzi miaka ngapi? Na hii tuna kiasi shilingi ile 100 wakati ile inaleta kitu, ya thamani yake ilikuwa inaleta nini? Inaleta ng'ombe moja. Leo ng'ombe tunajua lakini 500,000. Wazee wakadirie wakati ile shilingi 100 ina thamani gani, unanunua kitu gani wakati ile, watamlipia.